Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni recap na ninachokuomba nibaki na mimi mwanzo mwisho. Hii hapa iendee mabroka wote ambao wanajiamini. William ana kitu bwana, ana bilioni ngapi? Bilioni 1. Bilioni 1 sio mchezo eh? Sasa fanya hivi, kama unaitaka bilioni 1 hii, wewe hakikisha unamconvince Kalonzo amsupport 2027. Yani kwa ufupi kabisa, yeyote ambaye atampeleka Kalonzo kwa William Samoei Ruto ili 2027 watembee pamoja atapewa bilioni 1. Taarifa ndio hii hapa.
Sasa nasikia kuna wengine wanajifanya mabroka, wanaenda kwa Ruto. Nasikia Ruto amepeana kandarasi, yule ambaye ataleta Kalonzo hapa, yeye atapatiwa bilioni 1, yeye peke yake. Yaani kupeleka Kalonzo kwa Ruto bilioni 1. Kwanza hii pengine huyu Basili wenu ako katika kiwango hicho eh? Ayeke Kalonzo ekanda atoe kwa Ruto. Ujue Kalonzo ni Buffalo Soldier. Kana tiwo we notonya kwikia Buffalo kikamba myao nukwikia mboo makanda we ai tabia Basil Kalonzo ti mboo ni ta mboo ndekike kanda na yeye yuo manza kwa Ruto ya isu no ndumwe na kwikia mbusia wikie makanda wa.
Lakini si niliwaambia Kindiki hana bahati. Kindiki hana bahati kwa sababu Ruto naye amejaribu kuangalia left, right and center. Hata wale ODM wale ni kujifanya wanajifanya tu, ni kujisikia wanajisikia tu, kwa sababu tayari wameshamuona huyu Kindiki bado hafiki sehemu maybe wao wamefika. Not that wanafanya vizuri, but hata wawili ambao wanafanya vibaya, kuna mmoja kati yao anafanya vizuri, na nishasema ni ODM. Yani leo hii ikitokea tunachagua kati ya Kindiki na ODM ni kina nani au ni nani wanaweza au anaweza akampelekea William Samoei Ruto angalau hata kama ni 10% ni hiyo ODM, lakini sio Kithure Kindiki, na tushaelezea mara nyingi sana. Lakini nataka niseme hivi, Ruto amemtafuta Kalonzo, yani before hata 2022 nakumbuka wakati mzee marehemu Raila alimwendea Martha, unajua tena Kalonzo alirudi nyuma eh? And pale pale Ruto akawa anamtafuta anamtaka, lakini Kalonzo ni nani? Naye akaamua kumsupport Raila Odinga hata baada ya uchaguzi, hata baada ya uchaguzi, mtazamaji wangu, ikawa same thing, anamtafuta Kalonzo huku kule, ikawa ndo hivyo, bado inashindikana. So this time round hizi stories za Sifuna kukua ya moto, watu wanataka Sifuna ndo awe president, wakaanza kumtafuta Kalonzo, wakawa wanamwambia watakuacha, watakudharau hawa watu, wanataka kumchukua yule mtoto, unanielewa sijui. Na ndio maana jana uliona kulikuwa na kama mkutano, ehe, ikafanyika mkutano, ikawa ndo hivyo kwamba bado yuko vizuri na ameamua kusupport bado United Opposition na kila kitu kinaenda vizuri. So Ruto na timu yake wanapambana sana na he is desperate kiukweli, and ni kitu ambacho kinazungumziwa. And ukiona anamtafuta sana huko Kalonzo, hujua hata zile options ambazo anazo bado kabisa zinakwama. Na kweli kashikwa pabaya. Naonaga kina Cherargei sijui kina Murkomen sijui kina nani wale Cheruiyot wakimwambia Gachagua ndo amekamatwa pabaya. Ruto amekamatwa pabaya this time round. Sio mchezo, amekamatwa pabaya sana na vitu yani, hata ukiangalia Coast mambo ni ya moto. Yani, ukiangalia Mount, ukiangalia Western, yani Ruto yupo pabaya, mtu asikudanganye, hakuna uexpert this time round. Hakuna uexpert hapa, ni wewe, watu wanakusupport ama hawakusupport. No promises. Hakuna mambo ya promises, hakuna uongo. Yani imagine huwezi danganya, huwezi ukapromise. Hivi ni vitu ambavyo yani hivi vitu vyote watu washajua kabisa, hawataki kusikiliza kutoka kwako. So sasa hivi mambo ni ya moto kweli kweli, na ukiangalia kwa utaratibu hata kule Coast sasa hivi Linda Mwananchi wana enjoy sana. Wana enjoy kwa sababu gani? Mmemwona Aisha Jumwa kitu ambacho amefanya eh? Ameondoka UDA, lakini Orengo nao hawataki kupoteza muda. Here we go, kama mchezaji ashapatikana mbio kabisa before achukuliwe na timu nyingine. Nani Governor James Orengo ameshafika kule Mombasa, not Mombasa, Kilifi, Malindi, na ameshazungumza, ameshampata kabisa Madam Aisha Jumwa.
Lakini sasa unajua watu wanaanza kumle kuna siku AISHA Jumwa ashai kuvurugana na Sifuna. Wangapi wanakumbuka? Unajua Linda Mwananchi wage inaonekana anaongoza Edwin Sifuna. So watu wamesema AISHA Jumwa kwanza aombe msamaha alichomfanyia Sifuna. Wangapi wanakumbuka hiyo drama? I think watu wanatakiwa kuiona hii video. Kuna sehemu kama AISHA Jumwa ali grab mic wakati Sifuna anaongea, but Sifuna akaelezea mwishoni mwa video, akawa anaelezea the reason why ilifanyika ilivyofanyika. So yeah, kulikuwa na kama kamvurutano kadogo tu kati ya Sifuna na AISHA Jumwa, but I don't think kama leo hii Sifuna anaweza kawa na roho mbaya design hiyo kwamba ataanza kumwambia AISHA Jumwa kwamba hauwezi kukaa hapa, huwezi kukaa hapa kama uniombi msamaha. I don't think, kwa sababu mimi nina uhakika kila mtu sasa hivi anataka support, na kama anaweza akawa support na anaweza akawa support Linda Mwananchi, why not? Kwa nini asikuje? Watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Si hata nyinyi mnakosana na wazazi wenu, wale ambao wana wazazi ama ma brothers au ma sisters, si mnakosana, but mwisho wa siku bado mnatafuta namna, mnatafuta njia, mnarudi, mnazungumza. Anyway, wacha niwakumbushe tu kidogo kilichotokea kati ya Sifuna, na inazungumziwa sana hii story.
Nataka niongee kwa niaba ya chama cha ODM. Mimi kama katibu wenu nimepewa kazi na sifanyi kazi hiyo kwa kumchukia yeyote ama kwa kumwonea yeyote. Sheria ya vyama ilitungwa ikasema usiwe mkeka mwenye kulaliwa na kila mtu. Sheria hiyo mwenye kutunga sio Sifuna. Sheria ya chama cha ODM mwenye kutunga sio Sifuna.
Mheshimiwa SG, kwa heshima zote, mahali ulipofikia hautaweza kuendelea. Kwa heshima zote, kwa heshima zote, mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji Kingi. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Heshimu Wamijikenda. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi.
Asante sana kwa heshima hiyo uliotupatia kama Wamijikenda. Tunajivunia, tuko nyumbani na tuko hapa kufariji familia na sio jambo lingine. Vyama tafuta forum. Asante sana, na sasa naendelea kumwita ndugu yangu Teddy Mwambire.
Kwa hivyo mwanadamu huangaliwa na wasifa wake na kazi zake alipokuwa katika ulimwengu. Mzee wetu tunaona ni mtu ambaye ametumikia sana jamii na ameweza kusaidia sana jamii na kuweza kufanya utetezi ili jamii iweze kupata afueni. Kwa hivyo tunajua umeitwa hukumuni na tunajua huna hofu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama ni kazi umeifanya katika njia inayohitajika.
Lakini mzee, mbali na kuzaliwa pwani ambao kulikuwa na changamoto hiyo, alihakikisha kwamba familia yake na wale ambao walikuwa wanamtegemea amewasaidia kupata elimu. Hapa Kilifi nataka niwaambie, utaanza Magarini mpaka Mtwapa utafute PhD, ziko chache sana, na moja ni kwa sababu ya bidii ya mzee wetu Edward. Yana kwa kauli moja kwamba hakuna mwingine zafanya ile kazi isipokuwa Mheshimiwa William Kingi ambaye kwa sasa ni Deputy Governor wa Mombasa. Wakati huko alikuwa anafanya kazi pale Technical University of Mombasa, TUM. Akasaidiana na kina Owen na wengine, na hivi leo tumepiga hatua, lakini wale ambao walisimama na sisi katika kuweka ile foundation thabiti si mwingine ni William Kingi ambaye yuko hapa. Na fukenda vizho natia mana uheshimwa. Maana sisi wanasiasa wenyewe sisi twajivua nguo mbele ya wananchi, sisi wenyewe. Maanake wanasiasa wamekaa, wananchi wamekaa vizuri. Kila aliyetoka hapa alitoka nyumbani kwake kujazika mzee Edward. Hiyo ndio imetuleta hapa. Hebu mna mwingine? Kwa hivyo tumzike mzee wetu Edward. Ila tu kuambia wanasiasa, mambo kama haya hata tungemzungumzia kando ili tuelewane ni vipi tutapeleka ratiba Kuliko kujaweka uchi wetu mbele ya wananchi.
Kukosolewa ama bila ya kusikiliza wenzao. Mfumo wa kisiasa tulionao ni kwamba kila mtu apewe nafasi ya kusema ama kutoa maoni ambayo yeye angependa kutoa. Kwa hivyo ni jambo la aibu sana kwamba mjumbe wa Malindi hataki labda tuseme mambo ambayo ni ya kweli, mambo ambayo yanatuhusu sisi kama chama. Mimi nikiwa katibu mkuu wa chama, hakuna mahali popote nitaenda nikiwache chama cha ODM nyuma. Ninaposimama hapa, nasimama kama katibu wa ODM. Nikiwa nyumbani kwangu, nasimama kama katibu wa ODM. Nikiwa chooni, niko chooni kama katibu wa ODM. Hakuna mahali nawacha chama nyuma. Kwa hivyo ni jambo la aibu kuona kwamba viongozi ambao kila wakati wakisimama katika jukwaa lolote, matusi yanaelekezwa dhidi ya chama cha ODM, lakini kikosi cha ODM kinapoingia wanaanza kulia, wanasema leo sio siku ya siasa. Ni lazima tuweke wazi kwamba kazi ambayo tunaifanya si kazi ambayo ni ya chuki na mtu yoyote. Ile point nilikuwa na make ni kwamba I do my job, it is not personal, it is the law of the land that you must respect the political party on which you are elected. That law was not passed by Edwin Sifuna, it was passed by the National Assembly. The laws and rules governing conduct within ODM, I found them there. I am not the one who wrote those laws. So when I implement those laws, I do them out of my duty to the party and to the rules of the party. So it's very shameful for a leader to come and grab the microphone from me. But as a Luhya man, I was not taught how to answer women publicly. Huwa hatuvurugani na wanawake kule nakotoka mimi. Wala haumuinulii mwanamke mkono ukamsukuma ama ukamchapa. Kwa hivyo ndio uliona akija kuchukua microphone nikamwachia yeye. Lakini ukweli utasalia ukweli ya kwamba wewe ukiwa umechaguliwa na chama cha ODM lazima ukiheshimu chama cha ODM. Na nikidhani imewekwa dhahiri kwamba hana heshima yoyote kwa chama cha ODM. Sasa hiyo ni wana Malindi wenyewe watazungumza, kwa sababu sisi tumekuwa tukiwaeleza kwamba huyu mama hatoi picha nzuri ya Malindi. Malindi na wamama wenye heshima. Malindi na wamama ambao wamekomaa, wana ukomavu wa kiakili, ambao hawataaibisha wenzao. Na ndio kwa maana sisi kama chama tunasema tunajua kwamba Malindi ni eneo ambalo bado linashabikia na kuunga mkono chama cha ODM na Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa hivyo hayo masuala mengine wana Malindi watapata fursa ya kujibu hilo swali ambalo umeuliza wao wenyewe kupitia kura zao.
Mimi nakwambia hakuna shida hapo, hakuna shida. CS, former CS Aisha Jumwa, hakuna shida. I don't think kama kutakuwa na shida. Siasa kuna vitu vingi. Alafu hawa, unajua mtu kama Sifuna alikuwa ni mwanafunzi wa Mzee Raila. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Mzee Raila. Kwani watu wangapi hapa wamemwambia Raila sijui nini nini, lakini bado Raila alikuwa anaongea nao, wanashikana mikono nini, kila kitu kinaenda vizuri. Yeah, so ukishakuwa mwanafunzi wa Raila kuna vitu vingine lazima wewe unawachana nayo, tunasema it's fine, tulikosana naye lakini amekuja tufanye kazi pamoja. It's okay, wacha tuendelee. Hata Gachagua, Sifuna alifanya mambo akawa impeached nini, basi bado wanaongea sasa hivi na wanaelewana, mission ni moja, Ruto anataka kwenda nyumbani. Shida iko wapi? Mambo yanaendelea vizuri sana. So yeah, that's what happened. Kina Orengo niliona pale walizungumza na waandishi wa habari. Ilikuwa ni press moja nzuri sana. Ni boost kubwa sana kwa Linda Mwananchi. And sasa hivi ndo transfer window, yani kwa football ndo tunasema msimu wa uhamisho. Yeah, watu wanahama toka huku ingia, lakini sasa hii UDA hii ndo watu watahama zaidi kwa sababu ndo inarudi huko championship, huko chini League One huko chini. So lazima watu wahamehame wakienda kwenye teams ambazo zinaweza zikafanya vizuri kwenye vita ambayo inakuja hapa ya 2027. So sikiliza hapa Orengo na team Linda Mwananchi ambao walitembelea Malindi huko kwa Aisha Jumwa walichosema.
Leo nimetembelewa, as I said it clear yesterday in my statement that nimetoka United Democratic Alliance Party na nikasema ya kwamba mimi sasa niko tayari kuzungumza na wale ambao ni like-minded kwa sababu ya manufaa ya watu wa Kilifi Coast and the country at large. So This morning I have received Mheshimiwa His Excellency the Governor of Siaya and his team. Tumeongea maneno ambayo ni ya faida na mimi nimeyaweka katika akili yangu, katika moyo wangu. Bado na consult pia na wananchi wa Kilifi County and Coast, lakini nataka niwaambie ya kwamba kule mbele kuzuri.
Here in my capacity as the party leader of Linda Mwananchi, I came here to make a courtesy call. I couldn't wait any longer because I know Mheshimiwa Waziri has been Raila's daughter. You know, very close to the heart of Raila Amolo Odinga. And in all the political work of Raila Amolo Odinga, when AISHA Jumwa was not there, Raila would not be happy. And she's eloquent, brilliant, and I can say without fear of contradiction, the Coast has now a leader who can help us work with her in the Coast to transform our lives in the Coast and also in the Republic of Kenya. Raila nicknamed her Mekatilili wa Mwenza. And as we stand here, wherever Raila is, I think he's very happy. Very happy. Mzee Raila, we're very happy your daughter is here. And I know that in this part of the world, the people in Kilifi, in Lamu, in Tana River, in Taita Taveta, in Mombasa, in Kwale, and particularly within the Mijikenda, they are with the movement for change in Kenya. One term is the leaders who have been hesitating. But now that our daughter and leader has made this announcement, I am sure we're going to have more and more people coming to join the one term movement. I want to tell you, my daughter, if you're Raila's daughter, you're my daughter also. The future looks bright for all of us with you on board. Don't look back. We are going to stand with you. And if there's anybody who dares harasses you, we'll stand with you. But I know you have the strength, the mettle, because you have done that before. She has been persecuted, but she has stood the ground. So I want to say on behalf of my colleagues there who are in Nairobi, that they told me that once I meet you, I pass their regards to you and look forward to a meeting with all of us. But what you have stressed today, we don't want experiments. We want to be united so that we can deal with this problem once and for all. I want to say that we don't need you just in the coast. We need you all over the Republic because you're a national icon. I know you in the campaigns in any part of the country. And I remember even when she was a minister and we belonged to opposite parties, when she came to see her, she said very good things about me, and the community there was saying, you know, what is this? But I think it's because we know each other very well. So the future is bright for all of us and for Kenya, and may the Lord give us the strength to work together without looking back. Already, when we came here, there are notable leaders within Kilifi. So the sign is that there are going to be more and more coming on board. But we respect the fact that you have to consult, you got to talk with many other people. But at the back of my mind, I'm praying that we are going to stand together and become a principle in our movement.
So now it is just poultry or
It is just poultry. There.
No crops?
No crops. But I have nimepanda
You must have
140.
Nimefanya hivi for you guys. Tuko sawa?
Niko hapa na
Kamenda. Kaende, kaende.
Very good. Ndio hiyo. Yeah, hawa ni
Sawa sawa. So mambo yanaendelea kuharibika na itakuwa ndo hivyo, yaani hakuna shortcut, hakuna shortcut kabisa. Ukijaribu kuenda hivi nini nini, basi mara moja unapigwa chini. Na Aisha ameona mwenyewe, ameona kwamba okay, there is no need ya kuvumilia hapa. Kuna time unaweza ukavumilia, trust me, lakini kuna muda unafika unaona kabisa hapa nikiendelea kukaa hapa hawa watu watakuja kuniruka. Sasa you can imagine, ulishaambiwa Edwin Sifuna wakiwa huko Linda Mwananchi wana control over 40% ya watu wa ODM. Not that sasa 60 wana support akina Oburu, hapana, only 26. Wengine bado hawajaamua, but trust me, trust me, watakuja kuamua na Linda Mwananchi ndio itakuwa ni sehemu pa kukaa. Hiyo mimi nimewaahidi mapema kabisa. Hakuna mambo mengi, hakuna mambo mengi hapa. Ndo jinsi mambo yalivyo, mtazamaji wangu. So kwa upande wako comment yako ni gani? Ni kitu kipi unataka kuongezea kuhusu hii move ya Aisha Jumwa, lakini pia bilioni 1 ya William, kama utafanikiwa kumpeleka Kalonzo huko Kenya Kwanza ama UDA. Lakini nikimalizia, nimemwona Aaron Cheruiyot jamani. Unajua juzi watu wa ODM walimuexpose kwamba yeye ndo alikuwa amepewa pesa aende akapeane kwa wabunge na kwa maseneta kuhakikisha ili, I mean, kuhakikisha Rigathi Gachagua anatolewa kwa ofisi. Amekataa, amesema yeye hata kugawa pesa. In fact Rigathi kulikuwa na vitu tu vingi ambavyo vilifanya na yeye akaondolewa. Ah, jamani, watu tuna mambo kweli kweli, eh? Watu tuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Anyway, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Yote iwe sawa. Nyinyi mnajua katika taifa la Kenya kwa sasa kuna mjadala. Kuna watu wanamfanyia rais kesi kubwa sana. Kuna watu wanatukana rais. Kuna watu wanaambia rais Ruto must go. Kuna wenye wanamuita Kasongo. Na kwa sababu makosa yake ati ni kwa sababu amesema Kenya zote lazima tuwe sawa. Hatuwezi kuwa na nchi ambaye kuna sehemu zingine wananchi wako na stima, wako na maji, wako na barabara, wanajengewa kila siku, watoto wao wako makazini, na watoto wa Nyamira County wanabakia kuwa nyuma siku zote. Wakati rais amepata uongozi amesema lazima tushikane tuwe kitu kimoja, na akasema yeye mpaka awe rais wa taifa mzima. Kukatokea wale watu wa fitina, wale walikuwa wakikuja hapa Nyamira wanawaambia Wakisii, nyinyi ni watu wadogo sana, hamna share kwa serikali. Mpaka tukawafanyia mjadala katika bunge kama vile Mheshimiwa Shadrack aliwaambia hapa, tukamwambia wewe hufai kuwa kiongozi katika taifa la Kenya. Tukafanya impeachment na kufukuza yeye kwa sababu alikuwa anagawa Kenya kwa msingi ya kikabila. Alikuwa anaambia wananchi wa hapa Nyamira hawana share katika serikali. Rais akasema maneno hiyo hatuwezi kukubali. Hata mimi nashangaa sana, nimemwona juzi ati anasema wabunge walilipwa ili yeye aweze kufukuzwa. Tutalipwa aje na makosa yako ndio ilikufukuza? Mdomo yako, tabia zako, wizi ile ambayo ulifanya, kunyang'anya mali watoto wa ndugu yako ambaye alikuwa ameaga.
Hiyo ndio ilikufukuza. Hakuna pesa wabunge walipewa. Wewe wachana na hiyo fitina yako. Na nikuambie tena, kwa vile inaonekana hujajifunza adabu, vile unaongea bado unaumiza moyo ya Wakenya wengine. Hata ukirudishwa bunge leo, tutakufukuza asubuhi na mapema. Tumfukuze tusimfukuze?
Chamgei FM.